Alright. Yes, swali hili lingine tena. Aha. Ile la juu mimi nilisoma. Ni wewe?
Leo hujasoma swali lolote.
Ah. Okay, basi soma basi hilo.
Yeah, swali hili linasema hivi: Shalom, shalom. Mimi kama mwanamke ndani ya ndoa nawezaje kumsaidia mme wangu hata angalau anisaidie kazi za nyumbani japo kidogo, maana mme wangu hanisaidii kitu kabisa. Naweza acha nyumba tokea jana hadi leo na yupo nyumbani ajigusi, na bado anataka nifanye yote na nimtimizie haja zake kweli. Inakuwaje hapo? Yaani nachoka haya maisha ya UK haya.
Hey.
Wow.
Oh, all right. All right, all right. Ah, sasa unajibu?
Ajibu.
Okay. Ah, okay. Kwanza kabisa nakupa pole dada, pole sana, pole mno. You know, ni ngumu. Yeah, wanaume kama hao wapo. Ah, nipate majibu kwamba majibu ambayo naweza nikasema hapa kwamba nafikiri pengine naweza nikasema pia samani kwa kusema hivi, najua unayopitia, ila naweza nikasema umemkuza this way. Sijajua mmekaa kwenye ndoa muda mgani, lakini kuna possibility ya kwamba umemkuza this way, kwa sababu vitu ili vikae sawa, at the minute unaanza kuona dalili, lazima ujitahidi kuweke on that dalili. Umeacha vyombo siku ya kwanza, siku ya pili bado vipo pale, jaribu kumwomba, kwa sababu wanaume wengine bila kuwaambia haingii kichwani. Mimi kwa mfano zingine bila kuniambia kitu nisaidie something haingii kichwani, yaani haileti kwamba lazima nioshe vile vyombo, haileti kwamba labda wewe unafanya something labda nje, labda una clear the garden, labda nipikie au niwekee watoto chakula, haileti. Lakini unavoniambia mnoti mara moja, unaniambia mara and mara and mara. Ni kama mtoto anavyoanza kusikiliza nyimbo A B C D, asikii mara moja alafu ikakliki, anaendelea kusikia mara moja, anasikia mara pili, anasikia mara tatu, ya nne, ya tano, mpaka baadaye unaona na mtoto naye anaanza kufuatilia ule wimbo A B C. Ndio maana unakuta mwanaume akiona mke labda yuko kwenye garden anafanya something, naye ataangalia, ah, time hii ni time watoto kula, anaangalia something cha kuwekea watoto wale, au hivi vyombo hapa, anaangalia something namna ya kuvisafisha, unaona. Kwa hiyo hii naweza ngasema dada, umemkuza. Hiyo ni part namba moja, umemkuza this way. Kwa hiyo sasa kumweka, kumkunja aje sasa kwenye your side, nayo ina take a lot of pain ambayo sasa inakuonesha sasa, kwa sababu umemkuza labda kwenye njia hii, kwa sababu labda sasa hivi tuseme labda sasa hivi labda una kazi au labda una watoto, unaona. Hapa before labda ulikuwa labda uko nyumbani, yeye labda ana kazi, kwa hiyo ukawa unafanya kazi zote au labda wewe ulikuwa uko unakaa labda una mtoto labda, kwa hiyo unaona unaweza ukafanya zote. Sasa hivi sasa maisha yameendelea, labda una more children, alafu sasa kazi sasa zimeanza ku pile up nyingi, unaona. Kwa au nyumba ulikuwa mna nyumba kidogo, nyumba ndogo, alafu mkaishi ukaweza kuimanage ile nyumba. Sasa hivi labda umehamia nyumba kubwa, kwa hiyo ni ngumu kumchange yule ambaye kwenye nyumba ndogo alikuwa na uwezo wa kukaa na ukafanya vyote. Sasa hivi mko kwenye nyumba kubwa, anaamini kwamba still you can do all. Kwa hiyo hapo ni kumkunja ni ngumu, kwa sababu ukimkunja vibaya unaweza ukavunja ndoa. Kwa hiyo sasa hapo cha kufanya bado tunarudi kwenye baki tu mawasiliano. Mawasiliano lazima ukae mawasiliano.
Huyu mwanaume wa namna hii lazima apate mawasiliano na wewe, kwa sababu anaweza akawa amejidekeza, kwa sababu kama kazini wanafanya, tunafanya vizuri kazini, we work hard, tunachukua labda kama ni watu wa mapaleti paleti, unaendesha labda nini excavator, unaendesha labda nini forklift, unaendesha hivi, unaendesha tractor, unaendesha gari, unaendesha basi, una deliver huku, alafu nyumbani unafika kuosha vyombo tu shida, kuanika zile, kuweka nguo zile kwenye washing machine tu. Muulize, mimi nakuulizaga rangi sijui, weka rangi, weka rangi, kuweka kwenye mashine tu hapo basi inagharimu nini? Sauti tu ya kuuliza hizi rangi hizi na macho, hii rangi hii niweke wapi? Alafu weka kwenye mashine au kwenda kuzianika tu. Unajua hata UK, unajua Mungu ametubariki UK ni kwamba hamna ile in reality kwenye nyumbani huyu mwanaume anashindwa kusaidia ni ya maamuzi tu na ni kauzembe tu fulani au kautegevu fulani hivi, kwa sababu kupika na sasa hivi sio UK tu, popote ulimwenguni kwa watu ambao at least wana nani majiko sasa hivi ni una press tu titi, unaweka tu sufuria tayari moto, huendi kubeba kuni, huendi kuinama upulize moto kama wazee wetu kwa zamani, huendi sijui kupambana na moshi ni huendi sijui kukuta lisufuria lina masinzi unapambana nalo no. Alafu huyu yupo Ulaya anasema UK yetu bwana hii. Mume unajua kabisa hatuna namna ya kupata watoto nani housemaid, hamna namna hiyo. Unajua mke wako ndo jinsi alivyo hapo hapo, yaani huyu hivi ameongea hapa, kuna kitu anisaidia, alafu anataka nifanye yote na nimtimizie haja zake. Wewe jamaa, acha kumbaka mke wako bwana. Mimi naweza kasema that's hiyo kwa sababu nini? Raha jipeni, so raha upewe. Sasa huyu mwanamke sishangai kesho akaja akasema sijui hata kufika kileleni nini. Kwa sababu gani? Anafanya kwa sababu pengine ni anaona labda ni jukumu, ndio maana imefika hapa ameuliza, anaona labda huyu nafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu naenda vyombo viko hapo siku mbili, jamaa anaviangalia, anaviruka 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 anaviruka, alafu huyu arudi kutoka kazini adili na vyombo. Mwanaume kazi yake tu ni kwamba oh, karibu mke wangu, karibu dali nini, na hata ile dali inakuwa inakauka baada ya mke kuona vile vyombo vya juzi inakauka. Alafu hapo unasubiri labda jioni ifike au muda ufike au uanze kumkamatia hapo hapo. Hivi vitu hii inakuwa mbaya. Kuna wale mwanamke pia anahitaji maandalizi, amekuacha mwenyewe. Huwezi ukaona mwanamke ameenda kazini na wewe upo umsaidii. Kwa kweli huo ni utovu wa nidhamu, ni utovu wa nidhamu sana. Inabidi kusaidiana, haya maisha is your partner. Alafu kitu kingine naomba niseme, mwanaume kibibilia, mwanaume inampasa ajue vitu vyote, kufanya kazi zote, especially hicho kimoja ambayo kimefanya atafute mke. Lakini mwanaume anatakiwa ajue kupika. Yes, mwanaume anatakiwa ajue kufua, ajue kuosha vyombo, ajue kulisha watoto, ajue kutekea nyumba, kufagia hivi na vile na vile. Kwa sababu gani? Mwanamke ni msaidizi. Msaidizi maana yake nini? Pale ambapo unafanya alafu hauna namna ya kufanya cha pili, unaambia msaidizi, naomba nisaidie kile pale. Alafu na matakwa ya msaidizi ndio atasema mimi nitapika, mimi nitafanya hivi, mimi. Ndio maana unakuta sasa wasaidizi wamejisubmit mpaka wanafanya everything, wewe ukija unakaa kwenye kochi una watch tele. Unaona? Kwa hiyo wanaume lazima tujue kweli level. Siongei kwamba kwa sababu Biblia ndio mwanaume mwingie mwanze kuchakarika vyombo na kuwa kuna ile utu. Utu unahitajika. Wewe umeenda labda kazi za kupishana. Unajua ukija jioni usiku mwenzako labda anatoka, akija asubuhi mnapishana. Alafu basi anapishana, wewe umeacha vyombo, umeacha nguo nini na nini, na ndio hivyo hivyo kupishana. Sasa hiyo nyumba itakuwa ni mess. Hiyo nyumba itakuwa na ile nafasi ya homely, unaona. Kwa hiyo ninatumaini kwamba Nyie mwanaume, please msaidie mke wako. Acha uvivu wa kuruka kazi za nyumbani. Hauna mfanyakazi, na hata nyie wenye wafanyakazi hakikisheni mnasaidia wafanyakazi na wake zenu. Hakikisha mama siku nyingine unapika kwa ajili ya mume.
Mm.
Hakikisha baba siku nyingine unasimamia watoto wanavaa, watoto wanapasiwa, watoto wanalishwa, watoto wanakula vizuri, wanaoga vizuri, unawasimamia. Play with them kids, take them to school.
Mm.
Unaona, hata kama ni gari linawachukua school basi, hakikisha unawapungia mlangoni. Sio kila siku wanapungiwa na dada wa kazi, kaka wa geti, mama wanapungia, haipendezi. Kazi, muhimili wa familia lazima umachi, baba, mama, watoto, mafiga matatu. Sasa mmoja kama anajengua hicho chakula cha mafiga mawili kinakuwaje? Haiwezekani. Kwa hiyo mwanaume hakikisha unasimama kama kiongozi. Kiongozi anayefaa kwenye familia ni yule kiongozi ambaye amepossess all the requirements ambazo nataka kwa mwingine.
Mm.
Unakutana mtu anakuambia mimi nataka kuwa kiongozi na nataka mtu fulani. Je, wewe una zile requirement ambazo unataka yule awe nazo? Kwa hiyo hapo ni tatizo. Kama wewe mume unataka mke ambaye anajua kupika, anayejua kuosha vyombo, anayejua kutekea familia, lazima wewe uwe na nguvu ya kuzipossess hizo department ambazo unazitaka, ili akija unazipossess. Sio lazima upossess in qualification labda in kuliko wao. Hapana, at least uwe unajua gia iko wapi, namba 1, namba 2. At least uwe unajua gia, uwe unajua steering uko wapi, hata kama hujui kuendesha gari, ndio ujue wapi leseni inapatikana, hata kama hujui, una mawazo ya kuwa na gari, vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa huyu mwanaume anataka mtu anayejua kupika, anataka mtu anayejua kufagia nyumba, kosha. Wewe una vigezo hivyo, wakati wewe unataka hivyo vigezo, wakati wewe hauna vigezo. This is not fair at all. Please wanaume tusaidie. Biblia inakwambia, unajua Biblia inasema nyumba inasema mwanamke hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini sasa nikielezea mstari huo ni kwamba mikono ya mwanamke inabomoa nyumba kwa mikono yake ni kwa sababu ya nyendo za huyu mwanaume wa jinsia. Hamsaidii huyu dada, hamsaidii chochote. Mtoto anaweza akaa amejinyea. Hey, mama yuko wapi? Mwite mama, mwite. Mtafute mama nini na nini na nini mpaka aje alipo, labda ametoka ameenda kuoga mpaka akavae ndo aje akwambie hey, nini? Si mtoto amejinyea hapa. Really? Huyo mtoto ni wa kwake mama au ni wa kwako pia? Jamani, ninaomba kwa jina la Yesu tuache ya mateso. Please guys, ambao mpo UK, ambao mpo ulimwenguni pote mnapotusikiliza, tuache ya mateso. Wanawake ni watu wanahitaji kupendwa, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kukuona na wewe. Na wanawake msichukue hii msaada kama ndo chapter ya kuwatumikisha pia hao wanaume. Jua kweli ni unafanya in fairly wepo kwamba ndio kazi hii kazi umefanya na umefika kweli unahitaji msaada kweli, so uache umekaa siku nzima na simu una chat nini na nini, alafu vyombo vimekusubiri pale, unajua muda wako kufika kwenda kazini, utaenda kazini utaviacha vile vyombo, na huyu mwanaume anaweza akaja akaangalia nyumba akajua hujafanya chochote, naye akaacha. Mkawa na ile hali ya kutegeana, huyu anaacha huyu anaacha, pale inaanza kuleta sasa chachu mbaya na kuanza kubomoa, kwa sababu huyu anaacha na yule anaacha, ignore to ignore. Alafu ikija sasa mmoja akianzisha inakuwa ni fire nyumbani.
Mm.
Vitu kama hivyo vikianza ni ishara mbaya, ishara mbaya. Mwanaume usimalize kazi ofisini tu, njoo nyumbani, fika nyumbani. Nafikiri sema tena pengine sehemu, fika nyumbani, angalia nyumbani kukoje, watoto wamelala, yes, wapo macho, yes, enjoy nao, wape nao 20-30 minutes za kuenjoy, kuwafurahia before unaokangalia kwamba kuna nini cha kufanya, kuna nafasi ya kumsaidia dada wa kazi, Pengine dada wa kazi alitoka shamba, amekuja, amepiga piga mahindi, amepiga maharage, sijui ameenda kukoboa, ameenda nini, kuna vyombo vinamsubiri. Kama una nguvu, mwanzoni nisema sijui unaweza kuwa unafanya kazi ofisini. Najua kweli saa nyingine ofisini kuna kazi na mind ina work hard, lakini kuna zile ambazo ni kuna zile easy work ambazo wewe mwenyewe ndio umetoka kazini, lakini au wewe ni top kwenye kazi. Unajua ukiwa top ndo unakuwa na less. Kwa hiyo yuko top kule, alafu at least unakuwa na less work. Ukija nyumbani jaribu kuangalia, dada, hebu kaa chini relax, mimi nioshe hivi vyombo. Dada, ni leo baba anapika leo. Wape surprise namna hiyo, inapendeza kama baba. Toa, ukiwatoa familia, toa hata na dada wa kazi, nenda naye, fanye mtoto wako, inapendeza pia. UK, UK, UK. Hivi vitu vipo sana kwa sababu ya hizi pishana pishana za kazini. Sasa tusaidiane, maisha yanaenda kwa kusaidiana. Ufurahii mwenzako kuumia. Je, nisome neno la Mungu hapa alafu nikupe umalizie na afu tufunge. Inasema, anafikiri ni Yakobo hii. Yakobo anasema, Yakobo nafikiri ni kwenye 7. I hope Jacobo 7 anasema kwenye mstari labda wa 14 kama sikosei. Either way naweza nikawa nimekupatia au nimekosa, lakini no. Yakobo anasema kama unajua kutenda jema alafu kwako ulitendi, hiyo ni dhambi. Unaona eh? Kama unajua kutenda jema alafu kwako ulitendi, hiyo ni dhambi. Unaona? Kwa hiyo ni lazima, yes, oh, so Jacobo, James, sorry, ni James 4:17. James 4:17 anasema kama unajua kutenda jema na kwako ulitendi, hiyo ni dhambi. Unaona eh? Kwa hiyo mtu wa Mungu, hao baba wanajua kuyatenda mema. Sasa watende hayo mema, unaona eh? Watende ili muweze mkasaidia na kuponya familia. Hilo ndo naweza nikasema. James 4:17. Una la kuongeza hapo?
Nawezaje kumsaidia mme wangu hata angalau anisaidie kazi za nyumbani japo kidogo? Mi nitaitolea mfano wangu mimi hapa. Mimi ni mtu ambaye mimi sijali kufanya, kwa mfano kufanya kazi za jikoni kama kupika nini, sijali hivyo. Kwa hiyo mimi huwa napenda mtu asimame na mimi jikoni. Nataka mimi nikupikie, nataka usimame na mimi jikoni.
Yep.
Kwa hiyo huwaga najaribu kumuita mwenzangu, namwambia hivi, njoo kasi na mimi jikoni nipishe pigishe story. Ni tricky nakupa. Kwa hiyo anakuja kusema na mimi pale jikoni, anasimama na mimi pale ananipigisha story na nini na nini na nini na nini, ya. Alafu wakati yuko pale jikoni kama na chombo nitamwambia, yani nisaidie hicho chombo kimoja basi, unaona, wakati tunaongea tunapiga story. Kwa hiyo atakuta ananioshea. Kwa hiyo ukiweza kumtrain, yani sijaribu kusema kwamba mtrain kidogo kidogo. Fanya yani, tafuta mandhari ambazo unaona hazitakuwa zina pressure kwake yeye, ambazo zitakuwa more relaxed.
Yeah.
Sasa kwa mfano kama mimi ambao mume wangu huyu no hamaindi kulipa story, nikimwita jikoni akae na mimi pale, afu nikamwambia naomba nikateba hii nani nimenye labda vitunguu, unaona.
Vitunguu amenalia mwenyewe.
Kwa atakaa pale hata kama hata akitaki atanimenyea vile vitunguu, tunafanya nini?
Trick.
Tunapiga zile story. Kwa next time hata nikiwa nachelewa mahali nikampiga simu nikamwambia, jamani niko jana na kawia, naomba niandalie vitunguu na nini. Sababu alishafanya before, atafanya.
Yeah.
Unaona? Na pia maybe kitu kingine ambacho ningeweza kusema ambacho kinaweza kumtia moyo huyu kaka aweze kusaidia kazi ni ku appreciate tu kile hata kama ni kidogo, hata kama leo ameingia ndani ya nyumba leo akapanga tray la viatu kwa mfano hapo nje mlangoni akaweka viatu vizuri, Mwambie he, leo nani, yani kwamba nani umefurahia kwamba leo amefanya nini, amefanya hiyo, amekusaidia hicho kitu kidogo cha ku nani cha ku kuweka, yeah.
Unachofanya. Nimefurahia kuweka mshuzi kwenye
Alafu namna nyingine pia kuweza kumvuta huyu kaka pia akusaidie ili hizo kazi ambazo unataka. Kama mna mtoto ambao yuko katika umri ambao anaweza akaongea, una sometimes unamwambia mtoto, nenda kababa, nenda kamuombe kitu fulani, kama kwa mfano labda kutengeneza kitanda cha mtoto, kama kitanda chao, naambia go and, nenda kamuombe daddy akusaidie kutandika kitanda.
tandika, yeah.
Kwa hiyo utakuta baba anaenda na mtoto wake pale nani, kwa hiyo inakuwa imesha kupunguzia kakazi. Au kama kuna nguo za kupasi, unaona unaongea naye. Kwa as long as ameshafanya lile jambo mara moja mara mbili, expect kwake next time ikija itakuja tu just natural, ata pick hiyo taratibu taratibu taratibu. Lakini sasa usitegemee kwamba mwanamume atakufanyia kila kitu, kwa sababu yani na hivyo yani kwamba afanye yani kila kitu. Wanajua ni vizuri kama mume wangu amesema kwamba ajue mwanamume kufanya kila kitu, lakini haiji naturally kwao kukifanya tu. Wanataka wewe yani mwanamke lazima uinitiate ile nani ile jambo, mwambie kwamba naomba nisaidie, na sio jambo la kusema kwamba nilimwomba jana na leo nitamuomba.
Yeah.
Yaani wao wataka tu wamuombe, mimi mwenyewe I've had, yani na mimi nimejifunza hiyo jambo linasumbua. Linasumbua kweli mwanamke kuomba kila siku, jamani nikatie vitunguu, kesho tena jamani nikatie vitunguu.
Yeah. Yeah, najua nini, mfano kama mimi nimekulia na wadada.
Na unaona kwa mwanamke ni kitu ambacho ni kinani, lakini kwa wanaume nao ndio hivyo, yaani hawezi waka pick up, you just have to
Yeah, ndio maana nasema kwa upande wangu mimi kama mimi nimezaliwa mtoto wa kiume mwenyewe kwetu.
kumwambia, yeah. Yeah, na pia malezi ya mwanamume alipotokea ya pia nayo anaacha.
Nimezaliwa mwanaume kwetu, dada zangu na dada wangapi? Na dada wanne. Alafu na mama on top. Alafu sasa kulikuwa kuna mfanyakazi zaidi. Kwa hiyo yani unakuta mimi yani I don't know hata kukusaidia kweli saa ingine you have to be very furahi. Kwa sababu mimi nilikuwa sasa hizo kama hivyo nani, lakini unakuta naamua mwenyewe kujituma. Kwa sababu najua utu.
Yeah.
Unajua hata mbali na kulelewa hivyo ni ule tu kujua utu pia.
Yeah.
Yeah.
Alafu pia kuwa vulnerable. Hivi vulnerable kwa Kiswahili ni nini?
Vulnerable ni kuwa
Dhaifu. Dhaifu mwenzio, I don't know. Haija sound.
yeah, haijasound kama ni positive thing.
Yeah, yani nachokifikiria ni kwamba hivi kama umechoka, yani ni useme tu kwamba nimechoka, mwambie mwenzako nimechoka. Unaona, nimechoka, hivyo vyombo hivyo sivigusi, mimi ndio nimechoka, ngoja nikapumzike kidogo. Mwambie tu akae akijua kile kitu ndani kitamsumbua. Unaona, kitamsumbua. Anaweza aka take the initiative ya kukifanyia kazi.
Yeah.
Lakini usikae tu kimya. Usikae kimya, yaani kama unaumia ndani unasema, ah, huyu mwanaume angalia nimetoka kazini, hajaosha vyombo, hajafanya nini, hajafanya, unaumia tu ndani. Hapana. Kitoe, sema. Unaona? Na kama yani huwezi kukifanya that time, kiache, pumzika, alafu uje ukifanya baadaye wakati umeshatulia.
Yeah, pumzika. Yeah.
Lakini ukishaanza kumkisha ukimrarukia mwenzio, ukaanza kumwambia nimetoka kazini, hujafanya hiki, hujafanya hiki.
Inakuwa
I understand, sababu na mimi pia in one way na mimi pia nimeshapitia hapo. Haijengi, yani haijengi, haisaidii. Haisaidii. Na kama una mwanamume ambao kichwa chake ni ngumu.
ni sawa, yeah, wako wanaume kichwa ngumu.
Kama una mwanamume ambaye kichwa ngumu, yani
Yeah. Au kichwa ngumu in terms unakuta mwanaume mwingine ajali ameishi kwenye unajua uchafu.
uchafu.
Sasa kurekebisha kusaidia usafi na wewe umeishi kwenye usafi, mmekutana tu Ulaya hapa.
Yeah. Yeah. Alafu pia kitu kingine wakati yeah, alafu pia kitu kingine ambacho nadhani pia kitasaidia ni mtembee yani pamoja. Unatembelea familia nyingine.
Yeah, pamoja.
E, tembelea yani wote wawili, sio peke yako. Unaona, kwa sababu kama mnatembea mnaenda nyumba ya leo nimeenda nyumbani kwa kina Sara, mmeenda mmekaa pale, mmekuta yani nyumba yake yani ni safi. Unaona, lazima yani atapokea something.
Yeah.
Unaona, itamfungua akili.
Yeah.
Unaona, au ataenda au unaenda kwenye nyumba nyingine ambayo yani wako disorganized, yani matoi kila mahali.
Akakuta labda
Unaona, afu sasa ile kuingia tu hivi mnakosa hata nafasi, mnapiga toi huko na mguu huko na huko, ataona. Unaona eh? Alafu wewe una kazi yako tu kimya.
mtu labda unaenda kwa mtu alafu inasaidia siku nyingine unaweza ukaenda labda kwa mtu ukakuta akakuta yule mwanaume ndio yuko jikoni anapika.
Yeah. Eh, siku hizi unakuta yeah, mimi nimeshaenda kwa nyumba za watu wengine wanaume wanapika, yeah.
Akakuta yule mwanaume au yule mwanaume anaosha vyombo au yule mwanaume amebeba mtoto mgongoni, anabaki kuangalia, alafu taratibu.
Mm. Mm. Eh,
Na wewe mwanamke usiseme chochote, ukisha don't say anything, unamwona mwanaume mwenzako ni wewe unaacha, unajua tayari yeye akilianzisha.
yeah.
Sasa unaweza ukatembea nalo kwa upendo, mimi ningefurahi. Akilianzisha yeye ndio unaweza kusema mimi kwa sababu anaweza kaanzisha, angalia mwanaume da, yule jamaa naye ovyo anapika kweli, yule anabeba mtoto mgongoni. Sasa pale ndio unaweza kusema, lakini mimi ninafurahi kwa sababu anamsaidia mke wake, unaona mke wake hata ana afya.
Eh, unamwambia haina shida. Mm.
Yule anaweza akawa, kwani wewe ndio hauna afya? Ningekuwa labda na afya zaidi kama ungenisaidia. Sasa umeanza kuweka kuchip in conversation ambazo zinaweza zikawa nzuri bila ugomvi.
Yeah.
Amina.
Natumaini hapa tumesaidiana kidogo.
Yes. Yes.
Tumesaidiana kidogo.
Yeah, vulnerable life ni maisha ya ugumu sana, ya utatanishi, mazingira magumu.
Lakini hakuna kitu ambacho lakini unajua nimekuja kugundua kama maisha yani kuwa vulnerable ni kitu ambacho kinasaidia sana.
Muhitaji vulnerable sio kama si mtu kama muhitaji, mtu anaishi kwenye ugumu fulani.
Yaani kama una udhaifu fulani alafu una admit kwamba una huo udhaifu kwa namna ambayo ni nzuri.
Yeah. Yeah. Ya muhitaji. Yeah.
Ya mhitaji ya.
Yeah, inaweza ikawa ya muhitaji.
Unaona sasa, kwa sababu kama ni mme wako, kuwa tu vulnerable.
No.
Mwambie tu siwezi au sijui au nimechoka.
Yeah.
Unaona?
Yes, wapendwa, natumaini jamani mtaendelea kumimina maswali ya kwenye magrupu hayo tuliopo ya WhatsApp.
Yeah. Mhm.
Unaweza ukapiga swali ukani reply on my message, uka reply au kwenye clip yangu ambayo nimetuma uka reply ukasema next time hebu uliza swali hili hapa, kwa sababu kuna watu wenye ujasiri wa kuuliza hivyo kwenye groups na kuna watu wenye ujasiri wa kuuliza kwenye chamber. Please remember to subscribe, comment, send me a text message, like, ask question and share to many as you want. Na tutashukuru sana.
Mm.
Na Mungu atubariki sote.
Yeah.
Bye bye.
Bye.